Salama, tumerudi salama, na usalama zaidi ni pale ambako Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata matokeo mazuri, pointi 3, goli 4, clean sheet nyingine kwa Jigi Msheri na mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana Jigi Msheri.
Unamwita Jigi
Jigi Msheri yule pale, si unamuona?
Muita hivyo.
Yuko pale. Master clean sheet, safi kabisa.
Na Jigi amebless.
Umeona? Yeah.
Mbona umuita Msheri amefanya hivi?
Ya pili, yani clean sheet ya pili hiyo. Aendelea kuhesabu. Nimemwambia zikifika 5 kunampa shilingi milioni 1.
Mshere.
Nimemwambia kabisa. Sio aje hapa nimwambie, akipita hapa nitamwambia.
Aje kidogo.
Sio kama nimwambie, ni ukweli kwamba hizi clean sheet zako zinaendelea, zikifika 5 nakupa 1 million.
Weke hadharani.
Akaniambia kweli, nikamwambia haina wasiwasi. Mimi ni mtu ambaye sina kona kona. Ngoja nimuite hapa. Jigi Msheri, njoo moja, njoo moja, njoo moja ndugu yangu. Njoo one time.
Jigi Msheri. Yaani sasa hivi wanasema hata kama Mdaka
Matatu
Anaokota.
Mishale asiporudi miezi 6.
Sisi tuna makipa wazuri. Hata Komen ni kipa mzuri sana. Tokea bahati mbaya tu kwenye football, tokea mistake goalkeeper anaweza concede goal, lakini tuna goalkeeper wazuri sana kwenye timu yetu. Bwana Jigi Msheri nilikuwa nawaambia waandishi hapa.
Majaliwa.
Aha, zikifika clean sheet 5 una milioni 1 kwangu. Wakasema muongo, muite muahidi mbele yake. Shamwambia huyu. Zikifika 5 hizi clean sheet anaokota M1 kwangu.
Inshallah jana. Waga adanganyi na? Nimelipokea adanganyi na hivi vitu waga haviongopi. Kumbukumbu nzuri sana kwa tuombe Mungu.
Kwanza mimi shehe na si jambo la kuficha ficha.
Hilo mimi silishangaa endesha gari kubwa.
Na wewe unamwahidi kwa hali yake.
Cheke, yani kama mtu subiri kwanza, kama mtu anaweza akafikiria mimi naweza kumlipa bilioni 3, mimi sina hela. Sina hela.
Unaweza kumlipa bilioni 3?
Kama mtu anaweza akakaa na akili yake timamu akadraft kitu kwamba nimlipe bilioni 3, mimi sina hela.
Hivi ushalipa?
Maana yake mtu kama anafanana na hela. Subutu.
Umelipa?
Subutu.
Umelipa?
Hapo imeishia wapi semaji?
Umelipa kwa hiyo.
Sasa nyie waandishi ndio hamfanyagi follow up ya story.
Ndio
Na leo mmeuliza vizuri kabisa. Ilibidi mfanye follow up story. Bwana wewe ulishtaki imefikia wapi? Mbona tunaona mtu anadunda tu mtaani.
mshtakiwa.
Sasa hivi ndio anagusa anaachia anakuja kwenu vipi? Hamuulizi, yani hamfanyi follow up hizi story, katikati zinapotea.
Si mnajua
Tudokezee namna ambavyo yameendelea.
Sasa ndo yes nalianzisha, mfuateni akalimalize bwana imeishia wapi? Tunamuona mwamba anadunda na sasa hivi ndio kama mnavyomuona hivyo. Anakaribia kuja kwenu. Maana anagusa anaachia. Sasa unajua hii moto unajua uchagui unakuja mbele tu.
kwa hata kwake pia utafika.
Utafika huu. Huu ndo sichagui sibagui, gusa achia twende kwao.
Na nyinyi mliweka zenu zile bilioni.
Sisi sasa za kwetu waulize zimefikia wapi na wao.
Ziko si
Tunayemdai anajua kabali imefikia wapi.
alisema anaendelea kitambo.
Anajua kabali imefikia wapi. Anaona yeye shida yenu amfanye follow up. Hivi vitu vya kimahakama hivi ibidi mfuatilie follow up kwa maana ulishtaki mwenyekiti akulipe.
Imekwenda.
Ndio maana nawaambia. Kwa mfano wewe Masuma, mtu alikuwa anakudai. Kwambia nigee milioni 3, maana yake ameona una milioni 10. Kwa hiyo mtu mimi kama anadai bilioni 3, maana yake hapa fedha ipo. Ndio maana akaa na uhakika kwamba shida zake zote naweza kuzimaliza. Lakini sasa ndio hivyo.
Kwa hiyo uhakika wa hela upo.
Upo. Kwa hiyo mshahara ataokota milioni 1 hapa.
Ya uhakika.
Kwa kwenu
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tuzungumzie pia performance. Gusa achia twende kwa sasa hivi, gusa achia twende kileleni. Imewaka sana.
Hii gusa achia twende kwao ndugu yangu hahitaji maelezo mengi wala hahitaji muda wa kupiga piga maneno sana. Sisi tunachokihitaji sasa hivi ni mtu aje uwanjani, tutatestiana naye dakika 20 za kwanza tuone yake iko vipi. Tukimwona anaweza kusustain tutamweka kipindi cha pili. Akiwa amelegea legea anawekwa cha kwanza. Sababu hamna muda wa kupoteza. Yaani hii tunavyoanza tunaenda kwenu. Tukianza tunakuja kwenu. Yaani ushawahi kulala wewe ukagongewa hodi usiku afu ukifungua mlango umuone anayegonga. Ndio Yanga sasa hivi.
ndio mnachokifanya.
Yaani sasa hivi hizi timu ndogo ndogo zote hizi zinatuota. Yaani zaweweseka usiku yani. Sababu hujui itaanzia kwa Mzize, itaanzia kwa Dube. Tano tano zinakuja hivi.
Semaji wanasema baada ya gusa achia twende kwao kukliki vizuri na nne nne kusoma kwenye baadhi ya viwanja, watu wameanza kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Wanaweweseka yani sasa hivi. Wanagombania nini?
Yaani mabishano yamekuwa mengi
Sasa sijui wanagombania nini, nani wanagombana?
kuhusiana pia kwenye namna ambavyo mnapata magoli yenu.
Kwamba magoli yetu hayaingii kwenye wavu au?
Goli la penati ile la Baka liko hivi no.
Haya basi sawa. Tutoe goli la penati la Aziz Ki, tutoe goli la Prince Dube.
Classic
Zitabakia ngapi?
2
Haya. Tutoe lao la penati, bakia ngapi?
0.
Haya sawa, sio kwa sauti.
Ni 0.
Yaani wakati unalalamika fikiria, wale wakisema watoe na wewe utoe inabakiaje? Ndio magazi juu tu sasa yale.
Kule 2 huku 0.
Kwa nini useme haki inachelewa?
Haki Inachelewa, ila haki itafika.
Itafika.
Haki lakini haki itafika.
inachelewa,
Kwa nguvu ambayo TFF na bodi ya ligi wameitumia kufanya mpira wetu uwe bora, haki lazima ifike. Haki
lazima ifike kwa yoyote yule.
Hatuwezi kuwa na bingwa wa ligi ana penalty 20. There is no way ukawa champion wa nchi unafunga goli watu washafika nyumbani. There is no way.
Yaani kwamba watu wanajua mpira
Haki itafika. Yani timu bora msimu huu inayostahili kuwa bingwa itachukua ubingwa wake, aidha wanataka au hawataki. Huo ndio ukweli. Hakuna timu bora msimu huu kwenye taifa hili zaidi ya Young Africans Sports Club, na timu bora always ndio inachukua mataji. Yaani hauwezi kuwa unaacha kutokujenga timu, unajenga mizengwe afu utegemee mizengwe ikugee uchampioni. There's no way ukawa na bingwa namna hiyo. Bingwa ni yule mwenye kuwa na quality. Ipo Young Africans, either wanataka hawataki, haki itafika tu.
Hii kinachoendelea
Tusipoipata hapa tutaipata kwa wenyewe kutukabili.
Nyie na wao.
Yani uzuri mechi hiyo itakuja. Mwenyezi Mungu ajalie twende hivi hivi. Alafu sio kwa nini sisi eti wanatushirikisha kwamba Yanga anaomba dua, sisi tufunge sisi ala tukuliza mechi zetu.
Amuombe.
Sisi focus yetu hatumuombee mtu yote. Sisi tunafikiria mechi zetu. Tofauti si pointi moja. Sasa wasiwasi wa nini? Unajua ndio wameweka rekodi duniani. Duniani ndio timu pekee inayoongoza ligi afu ina wasiwasi. Alafu watu wa pili wanafurahi. Wewe unaongoza ligi, si ushinde mechi zako, fujo ya wapi sasa? Wewe unaongoza ligi, unaanza wewe sijui kocha wa kule, sijui kafanyaje. Wewe unaongoza ligi, shinda mechi zako, sina pointi moja juu. Shinda tu mechi zako, acha kudili na watu wengine.